Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kuweza kunipigania kiafya kwanza.
Amen.
Pili, napenda kushukuru kwa ajili ya familia yangu. Bibi yangu alikuwa ni mgonjwa, alitakiwa akatwe mguu maana anasumbuliwa na sukari. Lakini nimeona kupitia nguvu ya maombi wameweza kusimama vizuri katika maombi. Amepewa tu dawa za kutumia na anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi.
Leo ni mara ya pili kuja hapa. Nakumbuka mara ya kwanza nilikuja kwa mwaka, kama sikosea, mwaka juzi. Uliniombea mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Kipindi hicho nakuja nilikuwa niko na mchumba, ambaye niko na mchumba. Ila mshukuru Mungu mpaka sasa hivi naongea na wewe. Kutoka kwenye uchumba, kuoa mpaka sasa hivi tumeoa, tumekuwa watu. Na jambo la kipekee zaidi, yupo nyumbani analea mtoto.
Amina.
Bado analea mtoto. Na jambo la kufurahia sana, kama itampendeza Mungu. Kama itampendeza Mungu, naweza nikamshirika mahali hapo.
Kitu ambacho kiukweli nilikuwa nimeshasema hapana, lakini kwa sababu ya prophet askofu wetu, mchapie kwanza makofi, sio anapendeza. Weka makofi mazuri ya Yesu. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, mimi naheshimu mafuta yake. Amen. Tukiwa hapa, hata kiti alichokalia hicho siwezi nikakalia mimi. Amen. Naweza kumchukulia kawaida, simple. Lakini mtu aliitwa na Mungu, mtu ambaye ameitwa na Mungu, hebu you can imagine. Yaani Mungu anajua duniani kuna mtu anaitwa fulani, afu anamuita njoo. Afu anataka kumchukulia simple. Hicho kiti bora mimi nisimame masaa mawili hapo siwezi nikakaa. Kuna anointing ya nguvu hapo. Amen. Mimi nilikuwa niko Komoro, nilikuwa nafanya kazi. Baada ya kuwa nimefika kule, ile natua kabisa usafiri, nikavua viatu. Nimejifunza unapofika kwenye nchi nyingine, vua viatu, kanyaga chini, ile ardhi ya nchi ambayo umeingia uimiliki, tamkie maneno. Nikasema we ardhi utanipa fursa, we ardhi utafungua vitu vingi vilivyofungwa na shetani, ardhi utanipa fedha. Niko naongea ndani ndani, viatu nimeshika mkononi. Watu wananishangaa, lakini mimi niko natabiri, niko nazungumza na ardhi ile. Baada ya kuwa nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, niko nafanya kazi pale Komoro, sehemu kinaitwa Bambao. Nikapata fursa ya kwenda nchi nyingine. Sijawahi kusema hii, lakini nataka niseme ili upate imani, ili uweze kutiwa nguvu. Kuna vitu kwako vimeshindwa kufunguliwa, umeshindwa kufunguka, kwako umeshakata tamaa, lakini ukikaa na imani mambo yananyoka namna hii. Nikawa nimepata fursa ya mtu mmoja huko Marekani, akaniambia kumbe unaweza ukatoka kazini kwako ukaenda nje ya nchi. Nikasema yes I can, naweza kufanya hivyo. Akasema sasa naomba utoke kwenye hiyo nchi, kwanza haina hela, rudi Tanzania, tafuta visa na kutumia nauli na kutumia kila kitu kuonyesha kwamba umekuja wapi? Marekani. Sasa kimbembe nilipofika hapa kupata hivyo vitu ikawa sio kitu rahisi. Passport ninayo, kila kitu ninacho, natafuta visa. Kabla sijakutana na mtumishi wa Mungu hapa, niko natafuta, watu wanisumbua, mara wananiambia milioni 3 kupata visa kwanza, wananiambia milioni 3. Nikasema hii hela siwezi nikatoa, kama ni kusudi la Mungu kabisa nitaona njia. Nikapambana tena, nikaenda kwa watu wengi, mtu akaniambia milioni 2. Nikasema hii haitawezekana. Yaani niache kujenga nyumba, nianze kutoa milioni 2 vitu ambavyo sijui kama vitakamilika. Nikakata tamaa. Lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, baada ya kukutana naye akaniambia, ndugu yangu usikate tamaa, tuendelee kuomba, tumsihi Mungu. Mtumishi wa Mungu akawa ananiambia, wewe, mimi na watu, mimi na nini na watu. Akanisaidia, akaenda kwa watu wakubwa. Unajua sisi ni watu wadogo, hatuwezi kufika kwa watu wakubwa. Amen. Sasa akawa ameenda akaongea na askofu mmoja, akanipa mtu, akaenda akaongea naye, nikaanza kuona mwelekeo. Sasa ile barua niliyotumiwa mwaliko ikawa haina sign, wakaikataa, wakasema hii sio nzuri, haina sign, mwambie yule mtu akutumie barua nyingine yenye sign. Yule mtu akawa ameumwa.
Kushughulikia ile kitu. Nikawa nasema kuna mambo yana vizuizi sana, nikamwambia nabii, kwa mambo haya yana vizuizi sana. Kuna siku aliniombea hapa, si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Wewe mnaandikaga miujiza. Amen. Si mnanielewa? Mtanielewa kesho, hata nikishakwea pipa mtaanza kunielewa. Amen. Aliponiombea ikapita mwezi mmoja, wakati tunafanya mkutano kule chini, tukawa tunatembea kwa mguu tunakuja huku. Nikawa naongea na mtumishi wa Mungu na huyu hapa, naambia jamani, mimi kuna kitu nakihitaji kiko moyoni mwangu, lakini naona hakiwezekani na nasikia kukata tamaa. Akaniambia usikate tamaa, vitu vizuri haviji kwa nini? Kwa wepesi. Nataka nikwambie wiki hii barua imetumwa yenye saini ile ya shororonga namna hii kwamba aje, yani aje hata kesho, yani iko hivi, saini inazunguka hivi. Amen. Mchapie tu makofi mengi. Hii madhabahu hii usichukulie simple. Kama umekosa mke hapa, umekosa nyumba hapa, umekosa watoto hapa. Haleluya. Ngoja nikwambie, maombi, ukiona maombi yanaombwa hapa hata kama ni mawili matatu, yana anointing ndani yake. Yamkini uchumi wako umefungwa, njoo upate anointing. Si ndio? Baraka zetu ziko hapa, zipo kwa watumishi wa Mungu. Kila kitu unachoona kinakushinda, waambie watumishi wa Mungu. Sasa ile barua ilipotoka, mtumishi akaipeleka sehemu husika, ikawa imepata nini? Kibali. Haleluya. Na Mungu akinipa kibali, kuanzia kesho Jumatatu nitaenda kufanya interview kwenye ubalozi wa nini? Wa Marekani. Kwa hiyo hata wewe ambaye mambo hayaendi, njoo hapa utabarikiwa na Mungu. Kwa hiyo Alhamisi kama alivyoambia mtumishi wa Mungu, mapema sana nitakuwa kwenye ubalozi pale wa Marekani, nitakuwa nafanya interview. Wakati nataka kuondoka nitatoa shukrani hapa, kwa sababu bila hii madhabahu ile jambo lisingewezekana. Amen.